Mheshimiwa, kuna kauli ya mawaziri. Namwita sasa waziri wa mambo nchi za nje.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kutoa taarifa kwa Bunge kuhusu hali ya amani na usalama nchini Sudani. Tarehe 15 Aprili mwaka huu 2023, nchini Sudani kulizuka mapigano kati ya vikosi vya serikali, yani Sudan Armed Forces, na vikosi vya msaada, yani Rapid Support Forces, katika mji mkuu wa Sudan Khartoum na katika maeneo mbalimbali nchini humo. Taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa mapigano hayo yamesababisha vifo 185, majeruhi zaidi ya 1000 na uharibifu wa mali ikiwa ni pamoja na ndege. Aidha, mapigano hayo yamechangia kurudisha nyuma jitihada zinazoendelea za kutafuta amani nchini Sudan. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasikitishwa na hali ya kuzorota kwa amani na usalama inayoendelea kufuatia hali hiyo. Kama mjumbe wa Baraza la Amani la Usalama la Umoja wa Afrika, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaunga mkono tamko lililotolewa na Baraza la Amani la Usalama la Umoja wa Afrika katika mkutano wake uliofanyika tarehe 16 Aprili mwaka huu 2023 na kulaani mapigano yanayoendelea nchini Sudan, na inatoa wito kwa pande zote mbili katika mgogoro huo kusitisha mapigano yanayoendelea. Tanzania inazitaka pande zote mbili zinazohasimiana kutatua mgogoro huo kwa njia za amani na usalama, huku zikihakikisha mahitaji ya kibinadamu, usalama na ustawi wa raia wa Sudan na raia toka nchi nyingine. Serikali imeendelea kufanya mawasiliano ya mara kwa mara na ubalozi wetu uliopo Khartoum ili kujua hali inavyoendelea. Tunao Watanzania takriban 210 nchini Sudan, ambapo 171 kati ya hao ni wanafunzi walioko huko kwa masomo na wengine ni maafisa wa ubalozi na raia wengine. Hadi sasa hakuna Mtanzania aliyeripotiwa kuathiriwa na mapigano hayo. Namshukuru sana Mheshimiwa balozi wetu Silima Kombo Haji kwa kuhakikisha usalama wa raia wetu nchini humo na raia wote kwa uvumilivu mkubwa ambao wameuonesha. Serikali inawahakikishia Watanzania kuwa inachukua hatua stahiki kwa kushirikiana na nchi jirani, jumuiya za kikanda, Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa na taasisi zingine za kimataifa ili kuhakikisha kuwa Watanzania waliopo nchini humo na raia wengine wanakuwa salama. Tumeendelea na juhudi hizi tangu haya yalipojitokeza, na juhudi hizi zimewezesha mapigano hayo kusitishwa kwa muda kwa masaa 24 kuanzia jana tarehe 18 Aprili 2023 saa 10 jioni ili kutoa fursa za mahitaji ya kibinadamu. Aidha, kufuatia juhudi hizi zinazoendelea, upo uwezekano na mwelekeo uliopo ni kusitisha mapigano na kuruhusu njia za kutatua mgogoro huu kwa amani. Serikali inaendelea kufuatilia na kuandaa mpango wa kuwachukua raia wa Tanzania, yani evacuation, kadri itakavyohitajika. Serikali inatoa pole kwa wananchi wa Sudan na raia wengine na wote walioathirika na kuzorota kwa hali ya amani nchini humo kwa namna moja au nyingine, na tunaendelea kuzitaka pande zote mbili kusitisha mapigano na kurudi kwenye meza ya mazungumzo kwa ustawi wa Sudan, ustawi wa Afrika na dunia kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante.